Ikisalia chini ya masaa 24 kwa yeyote anayepania kuwasilisha kesi ya kupinga matokeo ya urais hiyo kesho tarehe 22, ikiwa ni siku 7 baada ya kutangazwa kwa matokeo ya urais na mwenyekiti wa IEBC, wanaazimio la Umoja One Kenya wameashiria kuwa wamejiandaa vilivyo na ushahidi wa kutosha kupinga matokeo hayo. Wakizungumza katika kanisa la Jesus Teaching Ministries eneo la Donholm, walisema kuwa tume huru ya uchaguzi IEBC haikufanya uchaguzi wa huru, wakiwataka Wakenya kusubiri kujionea kesi watakayowasilisha hiyo kesho.
Na wale tulifanya uchaguzi tukawa na maswali, na sheria imeturuhusu maswali, maswali twayaipeleka kotini kwa mahakama kuu, na hiyo ni njia moja ya kutafuta ukweli, ya kutafuta haki, ndivyo tuwe na amani ya kudumu katika nchi yetu.
Never seen a situation where the body charged with the responsibility of conducting a general election ends up shortchanging the whole country. So, as far as I'm concerned, these matters may be canvassed elsewhere in the Supreme Court. It is arguable that no general election has taken place. Think about it. Think about it.
Viongozi hao aidha waliisuta tume ya IEBC kwa kuhairisha uchaguzi wa kiti cha ugavana katika maeneo ya Mombasa na Kakamega na kuhairisha uchaguzi wa ubunge maeneo ya Kacheliba, Kitui Rural, Pokot South na Rongai, wakisema kuwa uchaguzi mkuu utakamilika baada ya uchaguzi wa maeneo hayo kufanyika.
That as far as I'm concerned, the lawyer that is in me tells me, even the senior counsel perhaps, that this general election is not over. Because what is happening in Mombasa, in Kakamega, and the four constituencies in West Pokot and Kitui clearly tells Kenyans, and it has never happened before. I've actually run for election many times in our country.
Ya kwamba general election haijakamilika. Hiyo ndio ukweli mtupu. General election means ifanyike pahali popote katika nchi yetu. Hiyo ndio tofauti ya general election na by election.
Viongozi hao walisema kuwa safari yao ya kuelekea Canaan ingalipo, wakiwataka Wakenya kuwa na imani kwamba haki itatendeka na kuweka imani yao kwa mahakama kuu.
I want you to know that there's no doubt in our minds that the Kenyan people spoke loudly on the 9th of August, spoke so loudly that the voice of the people of Kenya will not be muzzled. It will not be stolen away. That the victory of the people of Kenya will not be stolen away. So we want to tell our supporters that we stand with you. We will not be swayed, we will not be intimidated, we will not be blackmailed. We will stand strong with the people of Kenya.
Macho yote yakielekezewa mrengo huo wa Azimio la Umoja One Kenya na mahakama kuu kwa mwelekezo zaidi. Dennis Mwendwa, Undugu TV.